Siku nyingine tunaendelea na somo letu. Leo tunaendelea jinsi gani ya kutuma email. Vipi unaweza kutuma email? Mtu ameshakwambia nitumie email. Hiyo kazi yangu basi nitumie email. Utanitumia email, utawezaje kumtumia email? Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, uwe tayari na wewe umeshajisajili kwenye hiyo huduma ya email, na kusudia uwe na email yako address. Na jambo la pili, yule unemtumia akupe email yake, email address yake. Mambo hayo mawili ya kuzingatia. Lakini jambo la tatu ni jambo la kompyuta kuwa na internet. Ni jambo la kawaida ambalo yani kimsingi hatuwezi kulizungumza, ni lazima internet. Kwa hiyo ukisha kupata hizo, utaenda kwenye kompyuta yako au simu yako, kokote ambapo utapata browser ya internet. Nini browser? Browser ni program ambayo itakufikisha kwenye internet, ikiwa ni Mozilla, ikiwa ni Chrome, ikiwa ni Edge, zozote ambazo unaweza kufikisha kwenye internet. Kwa leo mie nitatumia browser yangu ya Edge, Microsoft Edge kama unavyoiona hapa. Nitaifungua Microsoft Edge. Nikishafungua Microsoft Edge, sehemu ya juu kabisa huku, juu kabisa huku nitaandika Google, Google, Google tayari, alafu nita okay, itakuja hapa, alafu chini hapa itafunguka Google, Gmail, photo, video. Kwenye hii Google hapa ukiangalia utakuta Gmail imekaa hapa, alafu kuna photo utakuta hapa, video utakuta hapa, map utakuta hapa. Unafungua hii Gmail, manake ndio email unafungua hapa. Mfano email yangu Juma Mjaka, hapo nimeshaiweka jumamjaka@gmail.com na next. Kumbuka huku upande huu iwe imekaa sign in, email yangu Juma Mjaka, halafu na next. Email tayari imeshakaa hapo, kinachofuata ni ku next, manake naenda hatua ya mbele. Nikienda hapo tunaambia juu hapa kwenye hii tab enter your password, kama unavyoona hapa enter your password. Hapa juu utaingiza password yako ya ile email yako, kisha utaendelea na hatua nyingine. Huku pembeni, huku upande huu wa kushoto, Juma Mjaka, kitendo cha kutia tu email yako, ikiwa ukitia email wrong pale pale wanakwambia kwamba hii email haipo, lakini hapa imekuja, maana yake wamesha confirm kwamba hiyo email ipo na ndo wameweka. Kisha mie naenda na next na next hapo. Nikisha next itafunguka email, itafunguka hapo. Oh, tayari hapo email imeshafunguka ile email yako. Upande huu wa kushoto kuna kitu cha kwanza nasema compose, ya pili inbox, ya tatu start, ya nne snoozed, ya tano sent, ya sita draft, ya saba more. Na huku ndio inakuonesha hiyo, na upande wako wa kulia kipembeni inakuonesha hiyo email yako. Ukishafika kwenye uwanja huo, hapo ndio sasa unataka kuandika email yako. Upande wako wa kushoto huku kuna neno limeandikwa compose, alafu na alama ya kalamu. Utabonyeza hiyo compose. Tayari umeshabonyeza. Ukibonyeza hiyo compose inakuletea bana huku chini upande wako wa kushoto hapa. Hapo inakwambia tu, je, unampelekea nani? Alafu chini subject, kichwa cha habari ni kipi? Sasa tunaanza, for example tunampelekea, ukiangalia hapa labda tunampelekea Sheikh Suleiman Khamis, tunampelekea email.
Ikiwa email tayari umeshawahi kuitumia, ukiandika tu nusu hapa, ukianza tu neno, basi itakuja zile email zote za jina lile. Ikiwa bado hujawahi kuiandika hata siku moja, inabidi uiandike mwanzo mwisho. Na hii ndio sehemu ambayo unaandika email ya huyo mtu unataka kumtumia. Na ndio maana hapa naandika Sheikh Sule, kwa mfano Sheikh Suleiman Hamisi @gmail.com. Tayari imeshakaa hiyo. Imeshakaa Sheikh Suleiman Hamisi 5 gmail.com, sawa. Halafu hapa mbele unaweza kuweka tena email nyingine ya pili kama unataka kumtumia mtu mwingine, tuseme Rahil, mfano Rahil. Unaona hapo nyingine hapo imekuja. Nataka kuweka tena email nyingine ya tatu, tuseme hata kama ni 7, 8, 9, 10, zote hapo unaweka. Lakini ikiwa ndio kwa mara ya kwanza unaiandika ile email, ili upate kuingiza email nyingine, ukimaliza kuandika pale .com, ukishamaliza kuandika .com, bonyeza gap space, uache nafasi ya kuandika email nyingine. Halafu sehemu ya pili hapa inakwambia subject, kichwa cha habari ni nini, na kusalimia, unakiandika na kusalimia, au labda picha. Kile kilichomo ndani ndio kichwa cha habari, au labda picha. Halafu ukibonyeza chini hapa kuna kuja nafasi kubwa kama unapoona hapa, ndiyo unaandika mimi fulani tere tere tere, ikawa hivi na hivi na hivi na hivi. Utaandika we mambo yako yote hapo. Ukishakumaliza kuandika hapo, saa sehemu ya chini sasa, sehemu ya chini huku kuna kichoro cha kwanza undo. Undo maana yake ni kubadilisha. Mfano mimi nimeandika huku nimekosea. Mfano nimeandika labda sema, ndio, lakini nimekosea. Kwa haraka haraka nikibonyeza undo hapa chini pap, mfano inatoka hiyo ma, au nimeandika hivi na hivi na hivi na hivi, nikibonyeza undo hapa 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 kama unapoona hapa chini tap, zitafutika zile nilizoandika. Maana undo ni sawasawa na delete. Tafsiri ya Kiswahili usifanye. Lakini hapa sehemu ya pili redo, nishafuta lakini nikakumbuka kumbe ndio vile vile. Sasa redo, andika tena, itaandika tena. Na hapa Sans Serif, hapa ni sehemu ya kubadilisha, ni sehemu ya kubadilisha front. Ni sehemu ya kubadilisha front hapa. Hapa unabadilisha front, utazikuta tele hapa. Front tele hapa, jole kama nini nini nini. TT hizi ni mambo ya size za hati, ziwe ndogo ziwe kubwa, unataka vipi. For example tunazimaki zote alafu tunazipa large, zinakuwa kubwa. Kumbe mambo rahisi. Ukienda mbele bold, unataka zitanuke labda, ili kuzitanua tu labda tuna maki zote hizi alafu tunabonyeza bold, zinatanuka. Hapa italic, kulaza, tukibonyeza zinalala kama unavyoziona hapa, unaziona hizi zimelala. Hapa u underline, hapa ni underline, tukibonyeza ku zinakaa chini ya mstari hapa. Na huku ni kesi, na hii ni kesi ya kuzipeleka upande gani unakotaka. Chini huku ukitaka kupeleka upande wa kulia kama zilipo unaacha, kuzipeleka kushoto, unaona, kuzipeleka katikati. Nikibonyeza hapa zinakuja hapa, nikibonyeza hapa zinakuja hapa, nikibonyeza hapa, ili mradi mambo mengi. Nikishamaliza mambo yote hayo, sasa nimeshajaza email za watu nataka kuwatumia, nishajaza kichwa cha habari, nishajaza mambo yangu mengi. Sawa. Chini huku pia kuna vitu vingine huku. Kuna kitu cha A, manake ni tukifungua hapo, tunaondoa hii line hii. Tukibonyeza A tunaondoa huu mstari huu unaouona huu hapa huu. Nikibonyeza A naondoa huo.
Bonyeza tena unakaa. Nikibonyeza hapa sasa, hapa file attach, chini kabisa utakuta file attach. Hii ni sehemu labda unataka kumuunganishia na baadhi ya file, labda picha, video, kitu chochote, unabonyeza hapa attachment yoyote, nitumie picha, video. Unaweza kutuma hizi kama hizi peke yake, attach ni hizo attachment peke yake, lakini unaweza kuandika maandishi na ukaunganisha na kitu.
Business.
Sasa nabonyeza hii hiyo
Sasa
attach the file, sawa. Itafunguka faili zilizopo kwenye kompyuta yako, na kama ni simu itafunguka kwenye simu yako. Jalia mimi nataka kumtumia picha hii hapa, hii picha hii hapa, hii nataka kuiunganisha, naibonyeza, unabonyeza tap tap. Ukibonyeza unaiona hapa hapa, naiona hapa hapa juu, angalia hapa juu Google Resort, angalia hapa juu Google. Hii ndio ile picha imeshaingia, na hata ukirudi hapa utakuta jina lake, ukirudi unakuta hii, ona hii ndio tayari imeshaingia. Labda nataka nimuongezee na labda audio ya kusikiliza, nakuja hapa hapa namuongezea audio pap, nikibonyeza mara mbili, unaona hapa, ukiangalia hapa chini hapa inaingia nayo inaingia inaingia sawa. Zikishaingia zote mbili nitaicancel kwa sababu nilikuwa nakuonesha tu. Ikishaingia zote mbili, kinachofuata hapa nyingine ni mambo ya kuingiza ingiza. Hapa unataka kuingiza emoji kama zile za WhatsApp, sijui vichekesho, vidude gani vidude gani, jamani mambo hayo haya sawa, lakini mambo hayo sio kwenye email si sana. Hapa insert file using drive, ingiza file kutoka kwenye drive. Drive ni storage au ni sana kuseme na memory card au ni ile sehemu ambayo wanakupa hawa email. Email wanakupa 5 GB, kwa hiyo unaweza kusave vitu vyako humo. Kwa hiyo ukibonyeza hapa itafunguka drive yako ya kwenye email humo humo. Je, una kitu gani? Vimefunguka baadhi ya vitu kama unavyoviona hivi, viko kwenye email yangu hivi vote hivi vote hivi. Kwa hiyo naweza nika attach yoyote nayo ikaenda. Na hapa ni kesi ya picha, unataka kutuma picha tu. Na hapa ni na hii ni kesi ya kuweka saini. Kama nataka saini unaweka saini. Na huku mwisho kuna kitu gani? Nothing. Hii nini? Discard the draft. Sawa, kisha kumaliza mambo yote hayo, kinachofuata hapo ni kutuma. Unatuma neno send, unabonyeza neno send kama unavyoliona hapa neno send. Web, ukibonyeza upande huu wa upande wa kushoto chini utakuta message sent, maanake ujumbe umeenda. View message, waangalia hiyo message. La msingi ni kuhakikisha kwanza, je, hiyo email imekwenda? Utabonyeza tayari imeshaondoka, lakini utakuja huku juu, utakuja upande wako wa kushoto huku juu kuna kitu kinaitwa hapa, utakuja kwenye sent, email zilizokwenda, utafungua hapo. Ukishafungua utazikuta email zote hizo ambazo kwa nimetuma hapa, zote hizi ambazo kwa nimetuma. Email ya mwisho ni hii ya juu tu ambayo tumeifanyia mazoezi. Kwa hiyo tutaifungua hiyo. Tukishaifungua tutahakikishaje kwamba ilikwenda au haikwenda? Hapa kwenye nini tunaona show detail hapa, sehemu hii show detail. Tukifungua hapa itatupa taarifa kamili kwamba ili from Juma Mjaka ndio, na email imekuja kwenda kwa Suleiman, lakini si Suleiman peke yake na Rahil, tarehe 10 mwezi wa 10 2025, saa hiyo hapo. Kichwa cha habari kilikuwa ni picha gmail.com. Asante. Bila shaka umejifunza, umeelewa mambo.
Shukran sana. Unaweza kusubscribe channel yetu ili upate video mzuri mzuri zaidi na zaidi. Shukran.